Tumesoma.
And the verse that we have just read,
Unapoona tu Alex ameng'ara unamuonea mbaya,
when you look at him the way he's smart and you get offended.
ama hata kama ulikosana na Mose unamuona amesimama ni mkalimani, unaona mbaya, hiyo ni yako tu.
Now you have issues with me, but I'm now preaching. That's yours.
Mungu hafanyi hivyo kazi vile unafikiria.
God doesn't work that way.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Mungu si mwanadamu.
God is not a human being.
Mungu hafanyi kazi vile unafikiria.
God does not work according to how we think.
Ingekuwa Mungu anafanya kazi vile unafikiria,
If he could be doing the way we do think,
angekubalia Moses ya kwamba wewe si mnenaji.
he could give you this man that he is not a preacher.
Na hata angefanya kazi vile unafikiria,
Maybe if he could do this work the way you think,
ningekuwa ningali kwa chupa kule Buchangu.
this man will have been still at home.
Na kama angefanya kazi vile unafikiria, singekuwa na mtoto.
If he could do according to how we think, he will not be here.
Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe.
Praise God.
Hata nashukuru Mwenyezi Mungu kuchukua uwezo wote akaenda nao.
I thank God because he took authority and he went with it.
Wangepea Oliver ati ndiye anakakuwa Ashton ndiye amweke mahali,
If Paul was given a chance to put this man where he is,
hata mimi uwasha singepata,
this man was not to be here now.
kwa sababu Oliver angeweka urafiki.
Because Oliver could look on some other things.
Lakini umesikia Bishop amesema mahali hapa tuangalie urafiki,
Bishop has said, don't look at friendship.
ni Roho ananena.
It is the Spirit of God that speaks.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Sasa kuanzia leo, wokovu si ngumu.
Now from today, salvation is not hard.
Hukumu unakujia pale wewe unapokataa kuachilia vitu.
Difficulties comes when you reject the message of God.
Unapoona usharati ni tamu,
When you see adultery as a sin,
Ashton akisimama anahubiri kwa usharati,
when he starts preaching about it,
Vice akisimama anahubiri kwa usharati,
when he rebukes that,
Stella akisimama anahubiri kwa usharati, wewe unaumwa.
when they rebuke sin, you get offended.
Sasa hukumu unaanzia pale, maisha yako yanafungwa kutoka pale.
Judgment begins from there. Your life is bound from there.
Unataka ushukuru wanapohubiri namna hiyo,
You have to appreciate when they are preaching about that.
huyo ni Mungu.
It is God speaking, not him.
Hata kama wanatumia njia tofauti ama ya kukwaza,
Even if they are using offensive ways,
labda mimi sina ulimi wa kubembeleza,
maybe he's not good in talking.
labda mimi niko tu na ulimi wa kukwaza,
Maybe he doesn't know how to pamper.
lakini kupitia kwa huo ulimi funguka.
But through that tongue, just be released.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kupitia kwa huo ulimi, mimi nashukuru kanisa hii Bwana, nashukuru sana kwa sababu mko na upendo.
Through that tongue, I want to thank this church. I thank so much because you guys are loving.
Bwana apewe sifa. Shida ni moja tu.
You only have one problem.
Bwana apewe sifa.
Praise God.
Shida ni
Only one problem.
Bwana apewe sifa. Ukitaka kujua tu ujinga wako ni kiasi gani,
If you want to know the capacity of your foolishness, don't even ask anybody.
hata usiulize mtu, wewe kuwa tu na kiherehere.
Just be a joker.
Bwana apewe sifa.
Praise.